Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, karibu tena Malecom katika habari za michezo na burudani. Ni kujuze yote ambayo yanajiri katika upande wa michezo na burudani. Na jana kabla ya mechi ya Yanga na KMC ambapo Yanga ilibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli ya Andrew Vincent Chikupe kwa goli la kujifunga pamoja na goli la kichwa ya Juma Shaban, na hivyo kufanya Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Lakini kabla ya mechi hiyo ilipigwa mechi ya viongozi wa Yanga dhidi ya wasanii wote ambao ni mashabiki wa klabu hiyo pendwa ya Yanga, na mechi ambayo pia ilimalizika kwa viongozi kuibuka kwa ushindi wa goli 2-1. Na Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mzito sana baada ya mchezo huo. Ameposti picha mbili ambazo moja akiwa amevaa uzi wa Simba akiwa uwanjani na nyingine akiwa Yanga, na maneno yake ni kama ifuatavyo: miaka 7 nyuma, enzi za utawala wa awamu ya 4 ya Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, nilicheza mechi ya wasanii mashabiki wa Makolo, na jana nimevaa namba ile ile nayoipenda sana, namba 3. Nilitinga uwanjani na timu ya ndoto zangu nikicheza dhidi ya wasanii ambao ni washabiki wa Yanga. Namba hiyo ni heshima yangu kwa binadamu Mtanzania aliyewahi kucheza Yanga na Simba. Marehemu Hamisi Gaga kwangu alikuwa ndiye role model. Haruna Moshi Boban naye alivaa namba hiyo. Hata yule mkorofi wa kule naye anavaa namba 3. Kwa kifupi ni namba ya mafundi. Yes. Kwa Mungu niliomba na ninaendelea kuomba bahati. Hayupo binadamu yoyote chini ya jua hili aliyewahi kuwa msemaji wa timu mbili pendwa za Tanzania zaidi ya Bugatti. Na jana nimeingia katika listi ya watu wachache waliowahi kucheza hizi klabu mbili kubwa, yani Simba na Yanga. Unadhani ni nini kama sio bahati?